Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Dominika ya 22 mwaka A mwaka wa Kanisa. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika ya leo inatutafakarisha juu ya gharama ya ufuasi. Katika kuifanya kazi ya Mungu, magumu, dhuluma, maumivu, mahangaiko na mateso haviepukiki. Kristu mwenyewe anawafundisha wafuasi wake na anatufundisha sisi pia kwamba yeyote anayetaka kuwa mfuasi wake ni lazima ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na amfuate. Katika Dominika ya leo tuombe neema ya kumfuasa Kristu kwa uaminifu, kuvumilia katika nyakati zote za ufuasi wetu na kumtumainia Kristu aliye msaada na kielelezo cha ufuasi wetu. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 20 aya ya 7 hadi ya 9.
Ee Bwana, umenihadaa, nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa. Kila mtu hunidhihaki, maana kila ninenapo napiga kelele, nalia, dhuluma na uharibifu. Kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema, sitamtaja, wala sitasema tena kwa jina lake. Ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao, uliofungwa ndani ya mifupa yangu. Nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya pili.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 21 hadi 27. Karibuni tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako, ee Bwana. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, Hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, Nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, masomo yote matatu ambayo tumeyasikia yanatufundisha kwa kina juu ya ujumbe huu ambao Mama Kanisa amependa kutafakarisha katika Dominika hii ya 22 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza ni kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 7. Katika somo la kwanza tumesikia habari za Nabii Yeremia ambaye historia ya maisha yake yalikuwa ni maisha ya majaribu muda wote. Somo hili linaeleza utume wa Nabii Yeremia kule Yerusalemu muda mchache tu kabla ya mji huo mtakatifu haujaangamizwa na kubomolewa kabisa na Wababiloni. Kisiasa ilikuwa ni katika utawala wa Mfalme Yehoyakimu, mfalme ambaye alikosa sifa za kuliongoza taifa la Mungu. Mfalme huyu alikuwa ni mtu wa rushwa na ufisadi. Alijishughulisha na kujilimbikizia mali nyingi kwa ajili ya familia yake tu, pasipo kujali ustawi wa taifa la Mungu. Katika kukidhi matakwa yake, Mfalme Yehoyakimu aliingia mikataba mibovu ya kisiasa na watu wa mataifa. Akajijengea majumba ya kifahari kwa ajili yake, akaishi maisha ya anasa na starehe bila kuwajali maskini na wanyonge. Tena hakujihusisha kwa chochote na utawala wa haki na usawa. Hali ya kidini nayo ilikuwa mbaya sana. Viongozi wa kidini waliweka matumaini yao katika hekalu, sadaka na katika maadhimisho ambayo hakukuwa na uwiano kati ya uongofu wa moyo na heshima kwa sheria za Mungu. Dini yao ilikuwa ni ya mambo ya nje nje tu, uongo na ya kupotosha. Viongozi wa dini waligeuka vibaraka wa watawala. Waligeuza mimbari kuwa sehemu ya siasa za watawala. Hawakutenda kwa haki. Ni katika mkanganyiko huu Mwenyezi Mungu anamteua Nabii Yeremia kuwa mjumbe wake. Mungu anamuita ili awakumbushe watu wa Israeli kwamba wanapaswa kumwabudu Mungu, kuenenda katika haki, ukweli, amani, fursa sawa kwa wote, upendo na uadilifu. Yeremia anaanza kuhubiri akiwaonya watu na kuwakaripia viongozi wa dini na serikali. Ujumbe wa Nabii Yeremia unaangukia masikio viziwi, sio viongozi wala raia waliokuwa tayari kumsikiliza Yeremia. Yeremia anatangaza anguko na maangamizi ya mji wa Yerusalemu, jambo ambalo linahatarisha uhai wake. Viongozi wanataka Yeremia auawe kwa kuutabiria mabaya mji mtakatifu Yerusalemu. Yeremia alikamatwa, akapigwa sana na akapelekwa mahakamani na baadaye aliachiwa huru. Ndugu zangu, katika somo hili la kwanza tuna mambo manne ya kujifunza. Jambo la kwanza, tunapaswa kufundisha na kusimamia imani na mafundisho sahihi bila kuogopa mateso. Nabii Yeremia aliitwa na Mungu kwenda kuhubiri kati ya jamii iliyopotoka, jamii iliyokosa haki, jamii iliyokosa usawa na hofu ya Mungu. Alihubiri waziwazi anguko la mji mtakatifu, jambo ambalo liliwakasirisha sana viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Viongozi walipotosha watu kwa mafundisho ya uongo na kwa ibada zilizokosa uhalisia na uwiano kati yao na Mwenyezi Mungu. Nabii Yeremia haogopi. Anahubiri waziwazi kwamba wasipoongoka na kuacha njia zao mbaya, Yerusalemu ingevamiwa na kubomolewa vibaya. Nabii asikilizwi, anapigwa na kuteswa sana. Ndugu wapendwa, nasi katika kuifanya kazi ya Mungu tutakutana na magumu mengi. Neno la Mungu halipaswi kupindishwa kwa sababu ya madhulumu na mateso tutakayopitia. Tunaishi katika ulimwengu sawa na ule wa enzi za Nabii Yeremia, ambapo tunapaswa kufundisha kwa ufasaha mafundisho sahihi ya imani yetu, kukemea kwa nguvu zetu zote yale yaliyo kinyume na imani na tamaduni zetu, kukemea dhuluma, kukemea rushwa, ufisadi na unyanyasaji kwa wengine, kukemea viongozi wa serikali na dini pale ambapo wanafundisha kinyume na mafundisho msingi ya kanisa na maadili ya jamii bila uoga. Kazi hiyo, ndugu zangu, sio kazi rahisi. Inahitaji uvumilivu na ustahimilivu kama Nabii Yeremia na kama manabii wengine na kama Yesu mwenyewe alivyofanya. Hiyo ndiyo gharama ya ufuasi wetu. Jambo la pili, tunapokutana na magumu katika wito wetu, hatupaswi kuwaza hata mara moja kwamba tumeachwa na Mungu. Nabii Yeremia anapitia katika wakati mgumu sana. Anadhihakiwa na kutukanwa na kuteswa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Katika mahangaiko haya, Yeremia anajiuliza maswali mengi kwamba kwa nini nimekubali kudanganyika kuifanya kazi hii ya Mungu, hali Mungu akijua kabisa kuwa sitafanikiwa? Mwenyezi Mungu ameniacha. Mwenyezi Mungu amenihadaa, nami nimehadaika. Anajiuliza kwa nini sikubaki na familia yangu na kufanya kazi za shamba katika kijiji changu cha Anatoti? Katika mahangaiko haya, Yeremia anamwambia Mungu, sitataja wala sitasema tena kwa jina lako, e Mungu. Ndugu zangu, mara kadhaa sisi tunaweza kuitika wito wa Mungu kwa furaha na shangwe, lakini mara tuingiapo shambani mwake kuitenda kazi, mambo yanakuwa kinyume na matarajio yetu. Si mara zote mambo yatakuwa shwari katika kuifanya kazi ya Mungu. Tunaweza kuhubiri na watu wasitusikilize, wakatudharau, wakatudhihaki na matunda ya kazi yetu tusiyaone. Tukakutana na kukataliwa na kukatishwa tamaa. Daima tunapaswa kuelewa kuwa kazi ya Mungu si rahisi. Mwenyezi Mungu hakumwahidia Yeremia maisha rahisi na ya heshima, bali alimualika kuwa mtangazaji wa wokovu wa watu. Sisi nasi, wokovu wa wengine ndio kipaumbele cha wito wetu. Na kwa sababu ni kazi ya Mungu, yeye mwenyewe ataisimamia. Jambo la tatu, moto na ari ya kuifanya kazi ya Mungu haipaswi kuzimika ndani mwetu hata mara moja. Yeremia anapokutana na magumu na mateso, alishawishika kuiacha kazi ya unabii. Alishawishika kuacha kuwa mjumbe wa Mungu, lakini haikuwa rahisi kama alivyokuwa akifikiri. Anasema mwenyewe kuwa moyoni mwake kulikuwa na msukumo na nguvu mithili ya moto ambao ulimsukuma kuendelea kuifanya kazi ya Mungu, kama anavyosema, ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Yeremia alitambua kwamba Bwana yupo pamoja naye. Licha ya kwamba madhulumu yaliendelea, Yeremia aliendelea kubaki mwaminifu kwa kazi yake, kazi ya kutangaza mapenzi ya Mungu kwa watu wenye shingo ngumu, mpaka alipokufa au inavyosemekana alivyouawa nje ya nchi yake kule Misri. Ndugu zangu, sisi kama wabatizwa, kwa nafasi ya kwanza tunapaswa kufanya kazi ya kinabii kwa nguvu na ari. Tumeimarishwa kwa mapaji ya Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tunalishwa kwa neno la Mungu na kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu ili tupate nguvu na ari ya kuendelea kumuhubiri Mungu kwa maneno na kwa matendo yetu. Moto na ari ya kufanya kazi ya Mungu haupaswi kuzimika ndani mwetu. Maisha yetu yapaswa kumtangaza Mungu, kila mmoja kwa kadiri ya wito wake. Jambo la nne, viongozi wa dini na serikali wanapaswa kutenda kadiri ya amri na mapenzi ya Mungu. Mfalme Yehoakim ni mfano wa viongozi wabaya ambao walishindwa kuongoza vyema taifa la Mungu kwa misingi ya haki na usawa, kwa misingi ya upendo na unyenyekevu, na matokeo yake taifa linaanguka. Ni mwaliko kwa viongozi wetu kuongoza taifa la Mungu kwa misingi ya utu, misingi ya haki, misingi ya usawa na upendo. Mwenyezi Mungu anapokosa nafasi ya kwanza katika utawala wowote, utawala huu huishia katika maanguko. Mfalme Yehoakim aliingia mikataba na watu wa mataifa, ila haikuwa mikataba yenye tija kwa taifa la Mungu, bali kwa ajili ya kujinufaisha yeye na familia yake. Tuwaombee viongozi wetu ili daima watambue wana wajibu wa kutafuta ustawi na maendeleo yenye tija kwa ajili ya taifa zima.
Ndugu zangu, somo la Injili ni Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 21 hadi 27. Katika Dominika iliyopita, Dominika ya 21 mwaka A wa Kanisa, tulisikia katika somo la Injili iliyotangulia sehemu ya Injili ya leo, yaani ile sura ya 16 aya ya 13 hadi 20, ungamo la imani ya Petro kwa Yesu. Petro alimkiri Yesu kama Masia, mwana wa Mungu aliye hai. Na hivi Yesu alimpongeza kwa sababu si kwa nguvu zake aliweza kukiri imani hiyo, bali ni kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu alitaka Petro abaki katika mwanga huo. Katika somo la Injili ya leo tumemsikia Yesu anamkemea tena Petro kwamba ameacha kuwaza kwa mtazamo wa kimungu na anawaza kwa mtazamo wa kibinadamu juu ya Masia. Katika jaribio la kwanza Petro alifaulu sana, lakini katika jaribio la pili anguko lake pia ni kubwa. Ni kama amefuta kile alichokwisha kukikiri hapo awali. Je, Petro alikuwa anamuelewa Kristu kweli wakati alipomuungama? Petro pamoja na mitume wengine hawakuelewa fundisho juu ya mateso, kifo na ufufuko mara zote ambazo Kristu amekuwa akisema nao. Walimuelewa Masia kama kiongozi tu wa kisiasa ambaye kama mtawala angekuja kukomesha utawala dhalimu wa Warumi, na wao kama wafuasi wake wangepata nafasi mbalimbali za heshima katika utawala mpya wa Masia. Yesu anafundisha fundisho gumu juu ya ufuasi. Anawafundisha mitume wake na anatufundisha sisi pia kwamba yeyote anayetaka kuwa mfuasi wa kweli ni lazima ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na amfuate Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo hili la Injili katika Dominika ya leo tuna mafundisho manne ya kujifunza. Fundisho la kwanza, kujikana wenyewe. Yesu anatoa fundisho la kwanza kwa yeyote anayetaka kuwa mfuasi wake kweli, kwamba ni lazima ajikane mwenyewe. Kujikana maana yake ni kuwa tayari kusema hapana kwa vitu au mambo ambayo watu wanaona au wanayaona kuwa ni thamani kubwa, kama vile mali, anasa, heshima, sifa, utukufu, vyeo na kadhalika. Haya huenda yakatuzuia kumfuasa Kristu kiaminifu. Mambo haya kwa hali ya kawaida ni mambo ya muhimu, pengine na ni ya lazima kwa ulimwengu wa sasa. Kuyaacha hayo inahitaji kuamua na kudhamiria kwa dhati kabisa, kumpa Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza na kuyaona hayo mengine kuwa si kitu sana katika wokovu wetu na wokovu wa wengine. Jambo la pili, kuchukua msalaba. Kuchukua msalaba ni kuwa tayari kukubali kwa hiari kupokea mateso yasiyoepukika katika maisha yetu ya ufuasi. Kila mmoja wetu ni lazima akubali kubeba msalaba wake, yaani akubali kutekeleza kwa uaminifu majukumu yatokanayo na wito wake. Kila mmoja na msalaba wake, lakini tukiyaweka matumaini yetu yote kwa Mungu, tukitegemea upendo na ukarimu wake. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hataweka kamwe mabegani mwetu msalaba ambao ni mzito zaidi kuliko tunavyoweza kuubeba, na zaidi ya yote atatupa nguvu na atatuwezesha kila mmoja kuubeba msalaba wake kwa ajili ya wokovu wake na wokovu wa wengine. Jambo la tatu, kumfuata Kristo. Kumfuata Kristo maana yake ni kukubali kabisa kuishi kama Yesu alivyoishi, yaani kuishi kulingana na mafundisho ya Injili ya Kristo. Nabii Yeremia aliimarishwa na wazo kuwa Mungu alikuwa karibu naye kama shujaa jasiri akimpa nguvu. Yesu anatembea si tu pamoja nasi, bali yupo mbele yetu daima kama jenerali anavyotembea mbele ya askari wake akiwaongoza katika ushindi. Na anaendelea kuubeba msalaba wake ambao ni mzito, na wakati huo huo kama Simoni wa Kirene akitupa neema na akitusaidia kubeba misalaba yetu kila mmoja. Jambo la nne, furaha haipo mbali na mateso. Ndugu zangu, mara mbili Yesu aliwaambia mitume wake kwamba angeteswa na kufa, na kila wakati aliongeza kuwa siku ya tatu angefufuka.
Ni baada tu ya ufufuko mitume walielewa fundisho hili. Wapendwa wa taifa la Mungu, Yesu hasubiri kifo ili atupe tuzo kwa uaminifu wetu, bali katika kuishi kwetu hapa duniani anamimina ndani ya mioyo yetu furaha ya kweli hata katika mateso yetu, furaha ambayo hakuna kitu wala mtu atakayeiondoa. Anatuahidia kuwa atakuja kwa utukufu kutupa tuzo ya uaminifu katika utumishi wetu, tuzo ya uzima wa milele. Ndugu wapendwa, somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya pili. Kwa Dominika kadhaa tumekuwa tukisikia somo la pili kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Somo la leo lina aya mbili tu, lakini linaeleza kwa namna ya ajabu kile alichokimaanisha Yesu anapotualika kumfuasa. Katika barua hii Mtume Paulo anawaeleza Wakristo wa Roma upendo na huruma kuu aliyotuonesha Mungu katika kuwaalika kumfuasa, na hivi anawaambia na anatuambia nasi pia namna gani wanavyopaswa kumuitikia. Jambo la kwanza, wanapaswa kujikabidhi kabisa kwa Mungu. Mtume Paulo anawaasa Warumi na anatuasa sisi sote pia kwamba kama wafuasi wa Kristo tunapaswa kutolea miili yetu na roho zetu kama sadaka au dhabihu hai kwa Mungu. Mkristo anaishi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu aliye hai na anayefanya kazi daima ndani yake. Mimi na wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, hivyo tunapaswa kuishi maisha matakatifu. Jambo la pili, kutokufuatisha namna za dunia hii. Mtume Paulo anatufundisha kwamba aliye mfuasi wa Kristu anapaswa daima kumtazama Kristu kama kielelezo chetu. Mfuasi wa Kristu hapaswi kuchotwa na kuzolewa na namna na mitazamo ya kiulimwengu, bali anapaswa kuwaza na kutenda daima yaliyo ya kimungu. Njia ya Kristo, ndugu zangu, ni njia ya mateso, ni njia ya msalaba kwa ajili ya ukombozi wa wengine. Hii yapaswa kuwa njia yetu daima kama wafuasi wa Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, katika Dominika ya leo tuombe neema ya kumfuasa Kristo kwa uaminifu, kuvumilia katika nyakati zote za ufuasi wetu na kumtumainia Kristo aliye msaada na kielelezo cha ufuasi wetu. Tushirikishane tone la upendo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Bonaventure Maro, misionari wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu.
Na neno la Mungu twende kuhubiri, tushirikishane tone la upendo. Mahangaiko ya watu tujifunze, tushirikishane tone la upendo. Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.